Mtani anakushabikia bwana leo.
Mike chache sana msabaha.
Eh?
Wako wapi watu?
Bado hujalizika?
Eh? Kinyago.
Hujalizika msemaji? Na kweli mic
Ziko wapi Mike?
Watu wamekusubiri sana semaji, hujatokea.
Wameondoka?
Nahisi wapo watu wapo.
wamekimbia. Yes, kuna mashabiki wa kodi.
Ah, sijamuona mwanangu.
Nani?
Jamani, ngoja ni msifu Ahmed Ally.
Mimi waandishi wote sinawajua.
Ndio, au tumtafutie nafasi.
Eh. Ameshaweka kibonge yuko wapi?
Eh.
Eh.
Weka mic hapa. Weka mic.
Sasa je.
Jamani, ngoja ni msifu Ahmed Ally basi.
Weka mic.
Haya, bismillah. Ah, hamna, usituharibie shughuli kaka.
Nani?
Hatutaki utusifie.
Pongezi, pongezi.
Tuko tayari eh?
Eh.
Bismillah.
Sawa. Bwana, mmefanikiwa kupunguza gap la point leo kwa kumpiga Azam. Kwanza tuanze na dhidi ya Simba dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Simba. Ni dabi?
Ya ni dabi. Mzizima dabi.
Ndio.
Mzizima dabi. Sijui na maana gani.
Au unajui maana yake?
Lakini ni Mzizima dabi. Ni dabi.
Sawa. Mmempasua sasa, mmesogea.
Tumempasua, tuna furaha kweli kweli hii leo. Tuna furaha kubwa mno kuweza kumfunga Azam FC. Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa siku za hivi karibuni, ni moja kati ya timu ngumu, ni moja kati ya timu nzuri. Azam walianza ligi kwa kusuasua kidogo, lakini wakavumiliana, wakajenga timu yao na baadaye wakakaa sawa sawa. Na baada hapo Azam amekuwa wa moto kweli kweli, amekuwa akishinda mfululizo na amekuwa na matokeo mazuri sana. Tulifahamu mechi ya leo ingekuwa ngumu sana. Ni bahati mbaya sana kwenda kucheza na Azam ya hatari namna hii, kwenda kucheza na Azam ya moto namna hii. Lakini sisi tulifahamu hata iweje Azam hii leo angekufa Benjamin Mkapa. The only thing ambacho hatukuwa na uhakika nacho, tungemfunga bao 3 Azam. Tulijua tungemnyoa goli 1, goli 2, kumfunga goli 3 hatukuwa tumejiandaa na hiyo kitu. Na ndio maana unaona mfungaji wa bao la 3 Duchu baada ya kufunga nusura afe kwa kushangilia, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshangaa imekuwaje kamba ya 3 imeingia kikatili namna ile. Yote kwa yote, hii ndio Simba yetu ambayo Simba tunaitaka. Hapa katikati hatukuwa na mwenendo mzuri, tukaitengeneza timu yetu kwa haraka haraka, tukafanya mabadiliko ya haraka haraka. Akaja Pep Guardiola Juma Mgunda na amefanya mabadiliko makubwa sana. Moja kati ya eneo ambalo mwalimu Juma Mgunda ameingia na kulirekebisha kwa haraka sana ni kiwango cha Simba kuruhusu bao kwenye kila mechi. Na hii ndio kitu ambayo ilikuwa inatukosti muda mwingi sana. Takriban msimu mzima huu ilikuwa inatugharimu sana. Simba ilikuwa tunashinda 2-1, tunashinda 3-1, saa nyingine tuna 2-2, 1-1. Yani ilikuwa kila mechi lazima turuhusu bao. Mwalimu Juma Mgunda akaamua kuanza na hilo. Pale Namungo mpango wake haukufanya kazi, ikawa 2-2. Lakini baada ya hapo mpango wake umeanza kufanya kazi. Tumeona Mtibwa 2-2, tumeiona Tabora 2-2. Leo hii Azam anakufa bao 3-0. Tafsiri yake ni kwamba mabadiliko aliyofanya Pep Guardiola Juma Mgunda yamefanya kazi kwa asilimia 1, na sasa Simba imesimama katika mstari wake. Hii ndio Simba wana Simba wanaoitaka. Hii ndio Simba wana Simba tunaojua, na hii ndio Simba ambayo inatupa raha vibaya mno. Azam FC amekuja kichwa kichwa, tumemgonga goli 3, haamini macho yake. Na hizi ni salamu kwa yoyote ambaye anakuja mbele yetu, tutaendelea kuwafanya vibaya. Simba imeshika hatamu, Simba imeshika moto. Yani tunatamani wale wote ambao tumecheza nao pengine kama kuna nafasi ya kurudiana nao muda huu, Simba Sports Club tuko tayari. Simba hii kama tunapewa Al Ahly hii leo, turudiane nao robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Al Ahly anakufa nyumbani na ugenini, ndugu zangu. Hilo wala halina mashaka hata kidogo. Hawezi kukukosa Chasambi, hawezi kukukosa Karabaka, hawezi kukukosa Balua. Ngoma ikiwa ngumu atafunga hata Duchu. Lakini nimeiona kazi ya Fred hii leo. Hajafunga bao, lakini tazama namna ambavyo alikuwa anawapelekea moto mabeki wa Azam FC. Namna ambavyo alikuwa anawa contain, inakuja mahali anaishusha, anaiweka chini, anaondoka. Goli la 3 Ilikuwa ni goli lake, lakini imegonga posti, anakuja Duchu anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Tutajua tunazika hapa hapa Taifa ama nakwenda kuzika Mbande. Kimsingi ni kwamba Simba Sports Club sasa iko tawasawa na yeyote anayetaka aje.
Kile ulichokuwa unakisema kuhusiana na Fred funga funga ndio hichi ulichokuwa unakimaanisha.
Fredi sasa watu wataanza kumwelewa. Fredi ni mshambuliaji wa kisasa sana, a very modern striker. Fredi ana kila kitu. Tazama, anachukua mali katikati ya uwanja, anaondoka nayo mpaka anafika kwenye boksi la mpinzani, anafanya maamuzi sahihi.
KM Online TV.